Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi an-nujumul ihtida. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu watazamaji, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutazungumzia kuhusiana na hukumu ya viwindwa. Tutazungumza kuhusiana na kitabu Swaidi wa Dhabaih, chuo kinachoeleza viwindwa wa dhabaih na vichinjwa. Anasema musanifu ya kwamba wama qudira ala dhakatihi fadhakatuhu fi halqihi wa labbatihi, na chenye kuwezwa ala dhakatihi, juu ya kuchinjwa kwake, fadhakatuhu fi halqihi wa labbatihi, basi chinjo lake kitachinjwa katika halqihi, katika kongomeo lake, wa labbatihi, na kitobwe chake. Ndugu zangu, katika hivi vichinjwa hivi vimegawanyika katika makundi mawili. Kuna vichinjwa vile ambavyo mtu anaweza akakikamata yeye mwenyewe, wanadamu wanaweza akakishika kwa kutumia nguvu zao, halafu akakichinja kiasi kwamba wanao uwezo wa kufanya hivyo. Basi vichinjwa hivyo vimegawanyika katika makundi mawili. Ima kichinjwe katika hulkumi, katika kongomeo hapa, yani mwanzo yani mwisho wa shingo hapa ambapo ni mwanzo wa kidevu, hapa ndio hulkumi. Ama chengine walabatihi, kitobwe chake ni mwanzo wa shingo, na mara nyingi kinachochinjwa hapa mwanzo wa shingo huwa ni ngamia. Kwa anasema wama lam yuqdar ala dhakatihi, na kile ambacho hakiwezwi juu ya kuchinjwa kwake, yani huwezi ukakikamata kwa urahisi ukakilaza, fadhakatuhu aqruhu haithu qudira alayhi, basi chinjo lake aqruhu ni kukitoboa, haithu qudira alayhi, sehemu yoyote itakayowezwa. Haya, anasema wakamalu dhakati arba'atu ashya, na ukamilifu wa chinjo arba'atu ashya ni mambo manne. Yani kule ule ukamilifu wa kuchinja ni lazima yapatikane mambo manne. Kwanza, qat'ul hulqumi, kukata kongomeo, walmarii, na mshipa wa chakula. Katika mnyama au mwanadamu ana vitu viwili. Kuna kongomeo ambalo ndio linapitisha hewa, utaliona ni gumu na liko wazi hivi, lile ndio linaitwa hulqum. Walmarii, na mshipa wa chakula ndio sehemu ambayo chakula kinapitia, yani majra taam, sehemu ambayo kwamba chakula hupita. Walwadajaini, na mishipa miwili ambayo iko pembeni mwa shingo, hii nayo ni lazima kwa mwenye kuchinja aikate. Akasema walmujziu minha shay'ani, na vyenye kutosha katika huko kuchinja ni vitu viwili, qat'ul hulqumi walmarii, ni kukata kongomeo la hewa, walmarii na mshipa wa chakula. Ama ile mishipa miwili ni suna tu, lakini wajibu ni kukata vitu viwili hivyo. Akaendelea akasema wayajuzu tiyadu bikulli jariha muallamatin minasibai, inajuzu kuwinda kwa kila chenye kujeruhi chenye kufundishwa. Inajuzu kuwinda kwa kutumia kila chenye kujeruhi chenye kufundishwa, minasibai, katika wanyama buwawe. Wa min jawarihi tairi, na katika vyenye kujeruhi miongoni mwa ndege. Yani kuna ndege ambao wanaweza wakafundishwa afu wakakamata, pia hao inajuzu kuwatumia. Sasa kasema washaraitu taalimiha arba, na masharti ya kuwafundisha hawa wanyama au hao ndege, masharti yake makubwa ni manne. La kwanza, antakuna idha ursilat istarsalat, ni kuwa idha ursilat, akipelekwa yule mnyama, akitumwa kwenda kukamata, arsalat ni kwamba anatumika, anakwenda kule. Ukimwambia yule mbwa hisha kamata, mbwa yule anakwenda. Wa idha zujirat zajarat, na pindi akikemewa basi huwa anakemeleka. Anapotumwa awe anatumika mbwa yule au mnyama huyo au ndege huyo, na akikemelewa kwamba aachie, yeye anakemeleka. Yaani mbwa yule awe na masharti kwambia nenda kakamata, anakwenda kukamata. Akikikamata kitu ukimwambia kwamba sasa achia, ni kwamba anaachia. Hilo ndio sharti kubwa. Wa idha katalat swaidan, na pindi atakapoua kiwindwa, lam taakul minhu shay'a, hali kutokana na mnyama huyo aliyemkamata hali kitu chochote. Kwa maana akikamata kama ni yarbuu, kama ni ndezi, au mnyama mwingine kalghazali, kama vile paa, humkamata lakini hali, kwa sababu kajua kwamba kamkamatia bwana wake. Wa an yatakarara dhalika minha, na kurudiwa rudiwa hilo, kwa maana awe amejaribiwa zaidi ya mara tatu, kila akikamata hali chochote, bali anamsubiri bwana wake, anakula kile anachokigawiwa. Hilo ndio sharti kubwa la mnyama ambaye lau kama anaweza kukamata, basi ni kwamba mwanadamu anaweza akala kile kitu. Fa in udimat ihda sharaitu, zikikosekana moja katika masharti yaliyotajwa, lam yahilla ma akhadhathu, hakiwi halali hicho alichokichukua, ila an yudraka hayyan fayudhaka, ila kile ambacho akhadhatu amekikamata, ila kile ambacho kimekutwa hali ya kuwa kiko hai, fayudhaka, kikachinjwa. Watajuzu dhakatu bikulli ma yajrahu illa bisini wa dhufuri, na inajuzu kuchinja bikulli ma yajrahu, kwa kila kitu kinachojeruhi isipokuwa vitu viwili, illa bisini wa dhufri, ila yani jino na kucha. Na katika darasa inayokuja tutakuja kueleza kwa nini jino halichinji na kwa nini kucha halichinji. Kaa mkao wa kula, inshallah taala katika darasa inayokuja tutakuja kueleza kwa nini yani kucha halichinji na jino halichinji. Kwa maana hayo, billahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum.